Tunajifunza Mwamini Mwombaji, na Biblia inatupa maelekezo. Fungua Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kwenye mstari wa 17. Anasema ombeni bila kukoma. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana huwa tunaelekezwa vitu vingi, lakini moja ya maelekezo ya awali ni kuomba. Lakini kuomba sio maisha yanayolenga tukio. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba sio maisha yanayolenga tukio, yanayolenga hali, yanayolenga mazingira fulani, kwamba nitaomba ikiwa tukio fulani limenipata, nitaomba ikiwa hali fulani imekuja kwenye maisha yangu, nitaomba ikiwa kuna ugumu fulani, nina teso fulani, nina msiba fulani, nina changamoto fulani. Bible inasema never stop praying, bila kuangalia mazingira yako. Ina maana hata wanaocheka, hata walio na raha, hata wasio na ugumu, wasio na tatizo, neno linasema never stop. God. Kwa kama kuna never stop, it means maombi hayahitaji hali wala mazingira wala tukio wala kioja wala ubaya. Maombi ni maisha yanayojitegemea bila hali fulani. Ikiwa msukumo wa maombi utazalishwa na tukio lililotokea, ina maana litakalokuwa linatumikiwa ni tukio na sio maisha yangu na Mungu. Kwa hiyo kinachopasa nianze kuishi maisha ambayo hayana ukomo wa maombi. Nataka nikwambie, mambo yanayotokea hayapaswi kuwa ndio vichocheo vya maisha yetu ya kuomba. Hata yakitokea, yalitukuta tunaomba, yakija tunaomba, yakiondoka tunaendelea kuomba, kwa sababu haya ni maisha yetu. Bible inasema never stop praying, hata kama unapita, hata kama umeshapita, hata kama hauna mapito, never, never stop praying. Haya maisha haujaanza wewe, wewe sio wa kwanza. Tunamuita author of our faith, mwanzilishi wa imani yetu. Anaitwa Bwana Yesu. Yesu aliishi kuomba, maisha yake yote yalijaa maombi, na maombi yake Hayakuzalishwa na anachokipitia, bali yeye alikuwa na maisha yake na Mungu, God. Sasa kabla sijaendelea to define what is prayer, namba moja ya Kirumi, maombi ni nguvu ya mawasiliano inayohusisha pande mbili. The first part tunaita moyo wa Mungu, and the second part tunaita moyo wa mwamini. Mpaka hao wawili wawepo, ndipo tutaanza kuona utambulisho wa maombi. Moyo kwa moyo, sio mdomo kwa mdomo. No, maombi sio mdomo, maombi ni moyo. Chochote mdomo unatamka, moyo haujahusika, hayaitwi maombi. Kunaitwa ni kupayuka payuka. Kwa maana ipi? Kuongea maneno yasiyo maana. Namba mbili, nini maana ya maombi? Maombi ni hali ya mwingiliano usio na mipaka kati ya moyo wa Mungu na moyo wa mwamini. Ndio maana ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Waebrania, nifuate kwa makini sana. Waebrania 4:16 anaongea kitu cha maajabu. Anasema ingieni, ingieni kwenye kiti, kwenye kiti changu, kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha enzi, kwa ujasiri, kwa ujasiri, ili muweze kupata rehema na neema ya kuwasaidia wakati wa uhitaji. Very important. Kwa maombi ni kitu very serious. Hapo azungumzii shida, anazungumzia mwingiliano, mwingiliano kati ya huyu mwamini na yeye Baba aliyemfanya. Kuna mwingiliano ambao kibinadamu hauelezekeki. Kama napeleka shida, ina maana sina ajenda ya mwingiliano, nataka afanye shida yangu. Kwa maombi sio tu ajenda ya shida. Shida inaweza kuwepo, lakini shida uja kisha uenda, ila maombi yanatakiwa yaendelee, kwa sababu haya ni maisha ya mwingiliano, ni maisha ya kimapenzi. Ukishaona kitu kinaitwa maombi, huwezi kuwa wa kawaida, kwa sababu aliyekuona jana akikuona leo hataelewa kilichotokea, kwa sababu nilikuwa na wakati mwingine wa mwingiliano wangu na Mungu. Nina harufu tofauti, nina nguvu tofauti, naona tofauti, ninakwenda tofauti, kwa sababu kuna nguvu ya mwingiliano. Bwana asifiwe. Katika huu mwingiliano ndipo tunasema maombi ni uweza wa maajabu unaokupa kubadilishana maisha kati ya wewe na Mungu Baba. Ndani ya maombi ndipo kuna siri ya mbadilishano. Nabadilisha maisha ambayo fedha isingeweza kunibadilishia, cheo kisingeweza kunibadilishia, wazazi wasingeweza kunibadilishia, Serikali isingeweza kunibadilishia. Chochote nilicho nacho kisingeweza kunibadilishia. Lakini ndani ya ulimwengu wa maombi kuna nguvu ya mbadilishano wa maisha. Kwamba ndipo mahali ambapo udhaifu wangu unaenda kwake na nguvu zake zinakuja kwangu. God. Ndipo ambapo kutokuweza kwangu anabeba, yeye ndo mbeba mizigo yangu. Alafu kuweza kwake ninakuvaa. Kwa wewe uliyenitegemea kwamba jana nilikuwa siwezi na unategemea na leo sitaweza, utashangaa kwa sababu yule ambaye jana hawezi leo anayaweza mambo yote. Kwa tukisema habari ya shida peke yake, tutakuwa tumejikosea, tumejikwamisha, tumejizuilia, tumejiweka mahali kwenye mipaka. Maombi ni zaidi ya kupeleka shida, kwa sababu kuna nguvu ya mwingiliano usio na mipaka, kiwango ambacho magumu yangu yanakwenda, dhiki zangu zinakwenda, kutokuweza kwangu kunakwenda, alafu fahari zake alizozitunza kwa ajili yangu, mambo ambayo jicho alikuona, sikio halijawahi kusikia. Ah, my God, nasema hajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, aliyetunza kwa ajili ya hao wampendao, yanaanza kuingia ndani yangu. Waliokuwa wananicheka wanaanza kumshangilia Yawe, kwa sababu kuna kitu kipya kimeanza kuumbika kwenye maisha yangu. My God. Sema mimi ni mwamini mwombaji. Moja ya kitu hutakiwi kuacha ni kuomba. Ukiwa mlimani utaomba, ukiwa bondeni utaomba, ukiwa kwenye tambarare utaomba. Nataka nikwambie Daniel, ukisoma Daniel 6:10, Daniel alimaintain kuomba 3 days, 3 times a day, 3 times a day. Alikuwa iko addicted. Addiction yake inaonekana kwa sababu yale ilikuwa ni maisha yake. Kwa maana ipi? Yaani alikuwa hawezi kwenda bila, alikuwa hawezi kuishi bila. So walivyoweka mkakati kwamba hutakiwi kuomba, hutakiwi kuomba, haikuwezekana. My Lord, nami natamka mazingira hayatapelekea wewe usiombe. Mikakati na mifumo ya wanadamu haitazalisha wewe kutokuomba. Oh, historia yoyote haitakuhamisha kuomba, bali maombi yanapotokea, maombi ni maisha yako. Maombi ni maisha yako. Nitajizuiaje? Nimeshindwa, nimeshindwa kujizuia, siwezi kujizuia. Kama kufa na nife, kama kupotea nipotee, kama kuna uharibifu ndani ya maombi basi ni fungu langu, lakini kutokuomba haiwezekani. Ninaachilia neema ya kuendelea na bila kuzuiliwa kwenye madhabahu ya maombi. Wakamshangaa kwamba mfalme ametangaza atakayeomba adhabu yake ni kuuawa, na sio kawaida, sio kuuawa kawaida. Oh. Utatupwa kwenye tundu la simba na simba wenye njaa. Hivyo kabla hujafika kwenye tundu, Jehova, oh, simba wanatakiwa wameshakumaliza. Lakini unajua mtu anayeomba hanaga hofu. Hivi mnanielewa? Mtu anayeomba haogopi chochote.
Yaje matetemeko ya bahari, haogopi. Wainuke makumi elfu juu yake, haogopi. Nakwambia mafuriko ya maji yatokee, haogopi. Chochote kije, haogopi. Kwa sababu anajua intimacy with God. Nina ushirika na Baba. Kuna mambo yanakuja, yeye alishayaona kitambo. Na alishaona haya mambo hayaji kwa ajili ya maangamivu yangu, yanakuja kwa ajili ya utambulisho wangu mpya, na yanakuja kwa ajili ya utukufu wangu mpya. Kwa hiyo wewe unayeangalia kwamba oh, jamani maskini we, maskini we, maskini we, yeye hakuna mahali anajiona maskini kwa sababu anaona ushindi, anaona wimbo, anaona ukuu wa Bwana. Roho ya maombi na neema ya maombi imiminwe ndani yako. Anasema never stop praying. God. Ina maana kuomba kunapaswa kuwa kama uhai wako. Kwa sababu mtu ukiacha kupumua ndio hauna maisha. Sasa yeye amekuweka kwenye mazingira ambayo never, never, kamwe isitokee. Acha mambo mengine, lakini inapokuja swala kuacha, usiache kuomba. Usiache kuomba. Hebu tumwangalie huyu mtu anayeomba, huwa ana mtazamo gani ndani yake? Ana mtazamo gani ndani yake juu ya Baba Mungu? Ana mtazamo gani? Very important. Mtazamo wa kwanza wa muombaji. Muulize jirani yako, hata kama hujawahi kuomba, hata kama maombi yako ni ya matukio matukio, leo umevuka. Utaishi bila kuomba? Utaishi bila kuomba? Wakati umeambiwa never stop, never stop, wewe unaishi bila kuomba? Kwa nini unakata maombi? Ukipata raha kidogo tu umeacha maombi. Ukipata kamuujiza umeacha maombi. Ukipata kazi umeacha maombi. Ukipata fedha umeacha maombi. Mwingine akipata mume kaacha maombi. Wewe Bwana amekuinua kwenye maombi. Hata akija mwanaume nikuone pale juu. God. Sasa nini mtazamo wa muombaji? Lazima kuwe na kitu ndani yako unakiona ili uweze kuwa muombaji. Kitu cha kwanza ni kumtegemea Mungu kwa 100%. Kumtegemea Mungu kwa 100%. Unajua kuna yale maneno nasema, Baba nakutegemea, Baba nakutegemea. Ile timu ya wamama ile ina wimbo wao nasema, nakutegemea Bwana kwa kuwa umwema, fadhili zako ni za milele. Nakutegemea Bwana Kwa kuwa u mwema, fadhili zako ni za milele. Kuimba au kusema na kutegemea Bwana ni nyepesi kama kunywa maji. Lakini swala la maombi ni moja ya picha kamili inaonyesha tegemeo langu ni wewe. Mtu anapoingia kwenye maombi akapiga magoti, oh God, anamwambia Baba, ni wewe, ni wewe, kila kitu ni wewe. Wewe ndiwe Bwana uliye nguvu zangu na msaada wangu. Bwana, mimi siwezi bila wewe. Wewe ndio umeshikilia hatua zangu, pumzi zangu zina wewe Bwana, baraka zangu zina wewe Jehova. Kuingia kwangu ni wewe, kutoka kwangu ni wewe, hata hili jambo ni wewe, Roho wa Mungu ni wewe. Bila wewe siwezi Bwana, nakutaka Jehova. Mahali hapa Bwana sitatoka mpaka nimeuona mkono wako. Jaderebo sataya isaderedebadaya. Lakini ukweli ulivyo, mwenye sifa pekee ya kutegemewa ni Yawe. Vingine vyote hatuwezi kuvitegemea, ila tunavihitaji. Kwa maana ipi? Unachokitegemea ina maana bila hicho haiwezekani. Unachokihitaji kiwepo kisiwepo, maisha yanaendelea. Kwa tunaposema kumtegemea fedha, fedha haina vigezo. Fedha tunafanya nini? Tunaihitaji. Bwana asifiwe. Fedha tunaihitaji, lakini hatuitegemei. Hatuwezi kumwambia Bwana fedha, bila wewe mimi siwezi. Wakati fedha zinashindwa mara nyingi tu. Zinaweza kupeleka mpaka India, lakini kukuponya zinashindwa. Huko huko India zinanyoosha mikono kwamba nimefika mwisho. Kwa kumtegemea Mungu sio maneno. Patikana uweponi mwake. Hiyo ni ishara kwamba wewe ni tegemeo langu. Oh. Tokea usiku wa manane nyumbani mwa Bwana unasema, Bwana nakutaka, bila wewe mimi siwezi. Wewe ndio nguvu zangu, wewe ndio kwenda kwangu, wewe ndio majibu yangu, wewe ndio njia yangu, wewe ndio ukombozi wangu, wewe ndio daraja langu, wewe ndio maajabu yangu, wewe ni muujiza wangu, wewe ndiye kila kitu. Bwana, niko hapa. Mbingu ni halisi, mkono wa Bwana ni halisi. Hautashindwa kwa mtu anayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko ili tuweze kuona hii siri. Fungua pamoja nami kitabu cha Yeremia 17 mstari kuanzia wa 5 mpaka mstari wa 8. Sasa mtu anayemtegemea Bwana, kitu kinachomfunua ni madhabahu ya maombi, sio maneno matupu. Lakini huyu mtu anapoonyesha kumtegemea, utambulisho wake anaanza kuitwa mbarikiwa. Bwana asifiwe. Unaanza kuitwa mbarikiwa hata kama majirani zako hawataki. Mbingu inakutambua wewe sio mlaaniwa, inakutambua kama mbarikiwa. Oh God.
Kwamba una nguvu. Mtu ukisema huyu dada ni mbarikiwa, yaani ukisema huyu ni mbarikiwa, kwa sababu watu wa Mungu hata neno baraka ni fumbo. Unatakiwa ulifumbue ili fumbo ili ujue mtu akisema huyu amebarikiwa huwa ana maana gani. Haleluya. Kwa sababu unapoitwa mbarikiwa, hakuna chanzo kingine kinaweza kuzalisha mtu abarikiwe isipokuwa baraka lazima itoke kwa Baba. Kwa hiyo baraka, mtu anasema huyu amebarikiwa, ina maana amepewa uwezo wa kufanikiwa katika kila jambo. Amina. Huo uwezo sio wa fedha, sio wa cheo, sio wa elimu. Huo uwezo ni uwezo wa Baba, ila umepewa uwezo wa kubarikiwa. Ndio sasa kwa majumuisho unaitwa mbarikiwa. Naongea na kanisa la asubuhi, haleluya. Anasema huyu mtu atastawi wakati wa hari ujapo, nako pia jani lake halitakauka. Huyu mtu ataendelea kustawi katika mazingira yote, kwa sababu kuna uweza, kuna system ndani yake inayomfanya tu afanikiwe kutofautisha na nje kinachoendelea. Lakini huyu mtu siri yake ni kumtegemea, na anapatikana kwenye madhabahu ya maombi. Haleluya. Jarabadakatayama esadabaradaba iadozeketayama yoseketaraba. Ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, oh, ndiwe peke Bwana, oh, ndiwe, ndiwe, ndiwe. Umejaa rehema, umejaa neema wewe Bwana, lalalabosha yaba, umejaa rehema Bwana. Rehema zako zinanyesha, zinanyesha, zimenijilia kama mafuriko Bwana, Bwana, Bwana. Oh, yadasa yatayo. Sana ye zedoja. Huyu mtu hapa hapotezi muda. Huyu mtu hapa sio kwamba hana akili. Huyu mtu anajua anayemtegemea. Anayemtegemea hana mpaka. Anaitwa Niko ambaye niko. Hazuiliwi na chochote. Anayemtegemea hahitaji msaada. Anayemtegemea hahitaji kukumbushwa. God anadumu milele hata milele. Yeye aliye chanzo cha asili ya kila kitu, msimamishaji wa kila kitu, mkamilishaji wa kila kitu. Unamtegemea. Kuna tofauti ya anayemtegemea na asiyemtegemea. Kumbe unaweza kuwa nyumbani mwa Bwana lakini umtegemei Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kuokoka na kuna kumtegemea. Swala la kumtegemea ni daraja jingine. God. Kuna siri ndani yako ya kumtambua na kumjua na kumwelewa na kumchukua na kumwamini kwamba wewe na kutegemea ndio mji wangu, makimbilio yangu, msaada wangu, maficho yangu. Nampenda Daudi, ana mambo yake. Ana mambo yake. Huyu Daudi, Bible nasema ni mtu ambaye hajawahi kushindwa vita.
Ya mtu ambaye aliishi kumtegemea Daudi. Hajawahi kufanya kitu kwa uwezo wa akili yake. Chochote kitokea anamuuliza Bwana, niende, nifanye, nitawakuta, nitawapiga. Bwana, hakuna kitu amewahi. Na ukishamtegemea, nataka nikwambie mambo yote yeye ndo anayawezesha, sio wewe. Unaweza ukafikiri kwamba Daudi aliwahi kuwa mwenyewe wakati wowote. Daudi popote alipoenda ni Bwana ndio alikuwa anapigana, sio yeye. Oh God. Ukumbuke anakwenda kumkabili Goliath. Bible inasema ana mawe laini. Ana mawe laini, lakini anamtambulisha. Anamtambulisha yeye wa milele. Anamtambulisha. Nataka nikwambie, alirusha jiwe moja, lakini alikuwa jiwe. God. Kwa sababu lile jiwe Goliath alikuwa amejifunika kila mahali, kila mahali, lakini lile jiwe likaenda likapekechua, likaingia, likamaliza kazi, alafu likafunika, wakazika. Unapomtegemea hakuna vita utashindwa, hakuna mahali utakaa kwa mambo ya kupapasa papasa. Kama unajaribu, kama una hofu, kama uwezi, anayemtegemea akiinuka, nimeweza, nimeweza. God, naliona kanisa kama jeshi asubuhi ya leo. Nasema naliona kanisa kama jeshi asubuhi ya leo. Lazima dunia itambue hao watu wana siri, wana siri ya ajabu. Madhabahu ya maombi. Madhabahu ya maombi. God, ninaomba kwa sababu watu wa Mungu, maombi hayatakiwi kuwa kama spare tire. No. Unapomtegemea, unaonyesha kumtegemea katika hali zote. Katika hali zote. Nikiwa na mema, lazima watu wajue tegemeo langu ni nini. Haya mema yanatoka wapi? Ninapopita, lazima watu wajue, kwa sababu nitakuwa na raha, nitakuwa na amani, kwa sababu kuna kitu nakitegemea ambacho ninajua lazima nishinde pamoja na haya mapito. Bible inasema nijapopita kwenye moto, nijapopita kwenye maji, nijapopita kwenye bonde la uvuli, sitaogopa, kwa kuwa Bwana yu pamoja na mimi. Naiona mioyo inayomtegemea. Nasema naiona mioyo inayomtegemea. Nasema naiona mioyo inayomtegemea. Naiona mioyo inayomtegemea. Vitu vingine ukivitegemea unatajwa kama mlaaniwa. Havina majibu, havina uzima, havina nuru, havina mbingu. Oh God. Na vyenyewe unategemea kitu kina mpaka. Unategemea kitu na chenyewe kinategemea. Wakati una access ya kutegemea kisichotegemea. Kwa nini nijiwekee hapa katikati kwamba ninategemea kinachotegemea, wakati nimepewa daraja la kutegemea kisichotegemea? Bwana amekuinua kwenye madaraja. Hakuna ukomo kwamba nategemea kitu fulani. No. Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Ni yupi ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nge? Kama walio waovu wanajua kuwapa watu wao vilivyo vyema, si zaidi sana mimi baba yako, mimi baba yako wa mbinguni nitakupa mema, mimi mwenyewe nitakupa mema wewe uniombaye.
Nataka nikwambie, kwenye madhabahu ya maombi hakuna laana. Madhabahu ya maombi inadondosha uvuli wa mema, uvuli wa mema. Unapokaa kwenye madhabahu ya maombi, ukitoka wewe sio yule, unageuzwa ndani nje. My Lord. Tuangalie mtazamo wa pili. Mtu anayemtegemea Bwana, mtu anayemwomba Bwana, ndani anakuwa na nini? Ana mtazamo gani? Mtu anayeomba huyo anampenda Mungu Baba. Kuomba is to love God. Is to love God. Watu wanaoomba ni wapenzi wa Yahweh, kwa sababu maombi ni ushirika wa mapenzi. Ukimwona mtu anapatikana, huyo ni kipenzi. Ukimwona mtu anakaa malangoni, huyo ni kipenzi. Ukimwona mtu anaingia kwenye kiti cha rehema, huyo ni kipenzi. Ukimwona mtu anangojea, anangojea, anasubiri malangoni mwa Bwana aisikie sauti, huyo ni kipenzi. God. Unajua tumejifunza swala la kumpenda Mungu kwa mwezi mzima. Lakini moja ya kitu kinafunua kwamba tunampenda Mungu ni maisha yetu ya maombi. Pamoja na kutoa, maisha yetu ya maombi yanatuonyesha, wow, we love God. We love him. Ndipo nitajikuta makesha yangu yote. Hebu tuangalie Daudi alivyoishi kuomba. Fungua pamoja na mimi Zaburi 119. Fungua hapo mstari wa 167. Soma tena Zaburi 55 mstari wa 17. Mpenzi wa Mungu utambulishwa na madhabahu ya maombi. Unajua kuna kitu adui anakizalisha. Lakini huo ni uongo wa adui kwamba maombi ni ya watu wasio na kazi. Maombi ni ya watu wasio na kitu. Maombi ni ya watu waliopoteza mwelekeo. Maombi ni ya watu wenye maisha ya dhiki. Maombi ni maisha ya watu wenye uhitaji mgumu. Mtu kapigika, kanyooka, ndio huyo anatakiwa aje hapa sasa kuomba. No. Maombi ni maisha ya kimapenzi na Mungu. Hata uwe na nini. Ndio maana unamuona Danieli, akiwa pale juu kabisa, kitu ambacho hakijaondoka kwake kilikuwa ni maombi. Kilidumu maombi. Akiwa ni mwamuzi, amesimama pale, liwali mkuu amekaa pale, ana majibu ya nchi, lakini kitu akikuondoka kwake kilikuwa ni maombi. Unamwona Ibrahim, Mungu anaenda kuiteketeza Sodoma na Gomora. Ukisoma maandiko yako mazuri vizuri, Bible inasema naye Ibrahim angali akiwa mbele za Bwana, angali akiwa mbele za Bwana alikuwa anaomba, yuko connected. Mungu anaanza kusema nimfiche jambo hili Ibrahim, nimfiche jambo hili Ibrahim. Anaanza kumsifia mtu ambaye wow. Maombi sio ya mtu aliyepigika, sio ya mtu aliyekosa, sio ya mtu aliyekataliwa, sio ya Msiba. Maombi ni ya vipenzi vya Mungu, watu wanaomlingana, wanaompenda Jehova ndio watu wanaomimina mioyo yao. Utawakuta usiku, utawakuta asubuhi, utawakuta mchana, utawakuta njiani, wanaendesha gari, wanafua, wanapika, wako shandere bobosata yaba eseketa yaba iandora baba, ndiwe Bwana. Maombi hayakatiki kwa sababu ni maisha ya mapenzi. Mtu aliyeolewa asubuhi umekutana na mpenzi wako mkaagana, oh, ikifika saa 2 unaye, hello hello hello, are you there? Umepata chai, my dear, my friend, my sweetheart, my honey, my chocolate, my rice, my what? Umepata chai. Hujakaa hapo saa 4, unasikiaje kiuno? Nini jamani? Ikifika tena saa 7, ndio hali gani jamani? Nikufate, nimekumisi, lakini tuliachana asubuhi. Lakini kwa sababu ni mapenzi, kila saa una keep on, una keep on, una keep on. Na waona wanaompenda Bwana, haleluya. Wanaompenda Bwana, maombi sio tukio. Unamwona mtu yuko pale juu, hujawahi kumuona, unaona nini? Hapaeleweki. Mama, nimepigwa ya kisogo, nyota nimeziona, ndio unamuona pale. Lakini nyumba hii utaona watu wamejaa kuomba kwa sababu ni vipenzi. Watu ni vipenzi vya Mungu. Unamuona yule kachomoka kaja, unamuona unasema leo siwezi kulala, nina mambo ya siri, nataka niongee na mpenzi wangu. Leo siwezi kwenda kazini, leo nitakaa hapa, nina mambo. Sio shida, nina masuala ya kimapenzi, nataka nimwambie mpenzi wangu. Sio shida. Wakati una communicate mapenzi, shida lako na lenyewe linafia humo humo. Huoni mtu na mpenzi wako, haleluya. Wakati unaongea, yeye ndo anaitambua shida yako. Yeye ndo anaitambua, sema ile kitu pale, ile nitarekebisha. Muamala utasoma sasa hivi. Yani hapo unakuta milioni 8 imeingia. Haleluya. Lakini mlikuwa mnaongea mapenzi, hamjaongea shida, lakini na shida lako limeondolewa kwa sababu ya siri ya mwingiliano wa kimapenzi. Na waona wanaompenda Bwana asubuhi ya leo. Nasema na waona wanaompenda Bwana asubuhi ya leo. Daudi alikuwa na maadui hawahesabiki. Mimi sijui na maadui wangapi. Hebu mwambie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Hivi paka leo Februari hii ni Februari 9 leo. Yaani una maadui wangapi? Daudi alikuwa na maadui waliokuwa marafiki wakamgeuka, waliojua siri zake wakamgeuka, wale watu ambao wanaitwa mwandani wakamgeuka, wale wanaojua utupu wote, yani ukiingia ukitoka wanakujua, wanakuchambua, wakamuinukia kwa maadui. Sio hivyo, watoto wa viunoni, mtoto wa viunoni akageuka kuwa adui mkubwa, na amekubali kujoin hands na watu wa karibu ili wamng'oe kwenye ufalme. Na walikuwa serious, sio kwamba wanajaribu, walikuwa serious kwamba si tu wamng'oe, lakini walikuwa tayari hata kumuua. Lakini Daudi anasema makesha yangu yote nitakutafakari wewe. Yaani atafakari maadui. Wewe ukiwa naye mmoja tu, hauli, haunywi, hauogi, hauvai. Unaelewa maisha yamesimama. Lakini Daudi alikuwa na maadui. Bible inasema kama vile mchanga wa bahari hauhesabiki, ndivyo namba ya maadui wa Daudi. Yaani ukiona adui mmoja tu unatikisika, yaani wewe bado kiwango chako, wewe Mungu anakuona. Kiwango chako bado ni kidogo sana. God. Una adui mpaka uje kanisani, Mungu anakuona. Sasa unaponaje? Anasema pamoja na hao maadui, makesha yote anamlingana Bwana. Makesha yote, yaani hayuko kwa ajili yule adui jamani, yaani jamani, sasa itakuwaje? Yeye makesha yote hata anasahau kama kuna maadui. Yeye ni Bwana tu, ni Bwana, kwa sababu mapenzi yake na Mungu yana nguvu kuliko uwepo wa adui. Yaani adui aona mashiko kwenye moyo kwa sababu amejaa Mungu ndani yake. Kiwango kila akiangalia yeye ni Bwana, kila akitazama yeye ni Bwana. God, naiona neema ya watu wanaong'ang'ania madhabahu katika jina la Yesu. Unajua Mungu alitupa makusudi maisha ya maombi. Alitupa makusudi. Wewe unafikiri asingetupa haya maisha alikuwa hawezi kufanya anayoyafanya? Lakini Mungu Baba anatuambia, angalieni, nimeweka mbele yenu mema na mabaya, chagua. Kuna kitu ndani yako kinaitwa uchaguzi au nguvu ya maamuzi. Very important. Kama kuna kitu unatakiwa ukiombee wewe, ni nguvu yako ya kuamua. Unatakiwa uiombee nguvu yako ya kuamua. Kwa hiyo Mungu anakusubiri. Kuna mabwana wengi duniani. Kuna wengi wanataka wategemewe na wewe, wengi. Hata fedha, unaona fedha ilivyokaa kimkakati. Fedha inataka paka uiabudu fedha. Hata cheo kinataka paka ibada. Hata kuna wanadamu wamekaa kimkakati, wanataka uabudu. Kuna mifumo ya kiroho kwenye ulimwengu wa giza na yenyewe iko kimkakati, inataka uiabudu. Sasa Mungu anatuangalia katika vyote, kitu gani utakipenda kuliko vyote? Kitu gani unakipenda kuliko vyote? Kitu gani unakihusisha mambo yako kuliko vyote? Kitu gani unakipa moyo wako kuliko vyote? Kitu gani unakikimbilia unakipa nafasi kuliko vyote? Kitu gani? Ila akijiangalia yeye anajiona hakuna mwingine anatakiwa awe yeye, lakini unatakiwa uchague wewe. Bwana asifiwe. Moja ya kitu tunaonyesha Mungu nakupenda. Huyu mtu mwenye kupenda ndio utaona kuna kitu kinaitwa bidii. Utaanza kuona kuna kitu kinaitwa bidii katika kuomba. Very important. Ili neno utalipata mwenyewe kwenye Yakobo 5:16. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini akaomba kwa bidii na akapata matokeo. Mtu yoyote mwenye kupenda utaiona bidii, utaiona bidii. Sasa nguvu ya bidii ni ya muhimu sana, kwa sababu inakuleta kwenye maisha ya kuomba bila kukoma. Nguvu ya bidii inakuleta kuomba bila kukoma. Lakini huyu mtu tayari ndani anampenda Bwana. Kichocheo cha kuomba bila kukoma sio tatizo langu, lakini ile hari ya kumpenda Bwana.
Nakwambia, nionyeshe mtu anayeomba, nitakuonyesha mtu mwenye nguvu. Nionyeshe mtu asiyeomba, nitakuonyesha mtu dhaifu. Yaani haya maisha ya Ukristo, ukitoa maombi unakuwa kituko, kwa sababu unajikuta unashindwa mahali ambapo ukweli utakiwa uwe kidedea, lakini hapo unashindwa kwa sababu tu uombi. Hapo tu kuna vitu vingi vinakuinda, lakini vitachemka. Nakwambia vitachemka tu. Yaani vita blow. Tumejaribu. Yaani kwa huyu tumejaribu, lakini tumenyoosha mikono. Hicho kitu kinakwenda kutokea. Hautakuwa uwanja wa majaribio ya vitu visivyofaa. Wewe ni mwana wa ufalme, umeitwa katika penzi. Kila kinachotokea lazima uje na ushuhuda. Kila kinachotokea, kwa sababu yaliyokusudiwa na adui yamekuwa ni ngazi yako ya kupandia. Kila kinachotokea lazima utoke na ushuhuda. Hawatakuweza. Na mimi nakwambia mtumishi wako niko hapa, nasema hawatakuweza. Walifikiri wewe ni Mkristo yule unayelala kama pono. No. Hapana. Makesha yako huko mbele za Bwana. Utaamka zamu ya pili, zamu ya nne, utaamka zamu ya kwanza, utaamka. Utajikuta kama Ibrahim. Bible inasema na Ibrahim akiwa angali mbele za Bwana, Mungu anasema nimfiche Ibrahim. God, nimfiche Ibrahim jambo hili. Sasa angalia hali ya Ibrahim ilivyo. Hakuwa kwenye TV, alikuwa mbele za Bwana. Na tatizo lililokuwepo lilikuwa ni juu ya Sodoma, lakini yeye yuko mbele za Bwana akimwangalia Bwana ana majibu gani juu ya taifa hilo la Sodoma. Lazima siwezi kumficha. Kwa hiyo hali ya Ibrahim ndio ilikuwa inavuta Mungu aseme, inavuta Mungu aseme. Mungu hawezi kunyamaza, Mungu hawezi kuto kumshirikisha. Ndivyo ninaona siri zote za Mungu zinaachiliwa kwako. Nakwambia Mungu hatafanya jambo, hatafanya jambo isipokuwa amekushirikisha wewe mtumishi wake. Hatafanya jambo hapa duniani, lazima akwambie. Bidii. Sasa huyu mtu mwenye bidii, bidii alionayo sio dalili ya nguvu ya kujitahidi. Bidii alionayo inachochewa na penzi lake kwa Bwana. Sio nguvu ya kujitahidi ambayo leo ipo kesho haipo. Hapana, ni nguvu ya penzi ndiyo inayomzalishia ile hali ya kutokuwa na ukomo. Kwa hiyo utamuona mtu mwenye bidii. Kitu cha kwanza, mtu mwenye bidii hana kukoma katika kuomba. Hana ukomo katika kuomba. Huyo mtu atadumu na kudumu na kudumu katika hali zote, mazingira yote, wakati wote. Haijalishi imekuwa haijawa, haijalishi wameinuka hawajainuka, haijalishi wamemsimamia hawajamsimamia, haijalishi anakula anakunywa au hana, katika mambo yote yeye anaendelea na maombi. Bidii. Hivi naongea na kanisa. Oh, sharabadaba. Mimi nakwambia wanadamu wote wanaweza kukunyoshea mikono kwamba umeshindikana, lakini madhabahu ya maombi haijawahi kumshindwa mtu, haijawahi kumtema mtu.
Kwamba wewe hata mimi madhabahu ya maombi nimekushindwa, haijawahi. Kwa haijalishi hali yako ni tete kiasi gani, ni ngumu kiasi gani, mambo hayaeleweki, umekuwa kama kituko, hamna mtu anakuamini. Jifunue kwenye madhabahu, utashangaa mtu yule yule, matokeo tofauti. Nakwambia rangi hiyo hiyo, nguo zako hizo hizo, lakini matokeo ni tofauti. Na waona walioinuliwa, na waona walioinuliwa kwenye madhabahu ya maombi. Kuna kitu akikuachi, akikuachi. Unapoiona bidii ina maana kuna mwendelezo. Lakini cha pili, unapoiona bidii ina maana moyo wako wote, moyo wako wote umeenda kwa Bwana, umeenda kwa Bwana, na moyo wako wote umeenda kwenye maombi. Mtu mwenye bidii huwa anaomba kwa moyo wote. Very important. Tunamuona huyu mwanamke aliyepita kwenye teso la Penina. Anaitwa Hana. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza yote, utamuona huyu mwanamke anaitwa Hana. God. Huyu mwanamke akupita tu kwenye teso la kutokuwa na mtoto, lakini kulikuwa na mtesi. Sema mtesi. Kulikuwa na mtaabishaji wake. Si akuwa shetani. Alikuwa ni mtu anayemjua, mtu anayejua udhaifu wake. Alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu juu yake. Alimtesa kifikra, alimtesa kiakili, alimtesa kihisia, alimtesa kiroho, alimtesa mapigo ya mishipa, misuli, damu, nyama, mapigo ya maneno, kila mahali alipiga. Pamoja na hivyo, ana teso la kutokuzaa, lakini alikuwa na teso lingine. Lakini huyu mwanamke, mwambie jirani yako kuna kitu kinaitwa bidii. Alipoenda hekaluni, utasoma hapo mwenyewe Samueli wa kwanza sura ya kwanza, chapter nzima hiyo ina hiyo hadithi. Alipoenda hekaluni, hakuwa kama anaangalia, amekuja na wigi yule, yule naye, hasa hivi amekuja na ule mdela yule naye, amevaa hivi yule naye, hivi siku hizi yuko na nani yule naye. Hakuwa na time na mtu anayeingia. Unajua mtu mwenye bidii, mtu mwenye bidii ana ile inaitwa total concentration. Ana ile pure attention. Yaani ameshikwa, Bwana asifiwe. Ameshikwa na anachokisema kwa Bwana, ameshikwa, amekamatwa. Lengo hapa lazima tukamate uso wa Bwana. Lazima kitu kizaliwe ndani. Lazima kitu kiumbike. Huyu mwanamke akaumimina. Bible inasema akaumimina. Hiki kiwango ndo kiwango. Akaumimina moyo kwa mpenzi, akaumimina, akaumimina, akapotea, akajisahau, akaingia kwenye vina vya vina, vilindi vya vilindi, akasahau mwili wake unavyofanana, unavyoonekana, ilivyo. Mtu aliyemuona nje anaona mlevi, lakini Bwana anauona moyo uliomiminwa. Kwa sababu moyo ulimiminwa, alipata haja aliyomuomba Bwana.
Alipata haja. Na hiki kitu tunakiita bidii. Bwana asifiwe. Bidii. Mtu unaingia kwenye vilindi vya vilindi, unashindana na mazingira yote na hali zote za nje, mpaka kabisa umehama, umeingia. Hata Bartimayo iliwahi kumkuta. Maana alipoanza kumuita, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Wapambe wa Yesu wakasema, we kaa kimya, kaa kimya, huwezi kumkosea Bwana, unamhitaji kutokea huko. Wakamnyamazisha, wakamnyamazisha, lakini moyo ulikuwa umeenda kiwango hakuna mtu wa kumnyamazisha. Walipodai kumnyamazisha, ndipo moyo wake ukazidi kupaa. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sasa network, moyo kwa moyo vikashikana. Yesu akasema mlete. Kwa vikwazo vyote, ukishaingia kwenye bidii ukapeleka moyo, vikwazo vyote vinaanguka vyenyewe na utaupata moyo wa Mungu. Unaupata moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na waona wapenzi wanaotumia vema madhabahu ya maombi katika jina la Yesu. Sema, Roho Mtakatifu, ninatubia kunyang'anywa neema yangu ya maombi kwa jina la Yesu. Natubia kupoteza uweza wangu wa kuomba. Ninatubia hali yoyote ya kusitasita, ya ukawaida kwenye maisha yangu ya maombi. Leo Bwana, ninarudi mahali pangu, ninawasha moto kila nilipo. Bwana, nami naisimika nyumba yangu kuwa ni madhabahu ya maombi kwa jina la Yesu. Roho Mungu, jina lako litaitwa, jina lako litatajwa usiku na mchana. Roho Mungu, na wale wavamiao, wale wakaao malangoni, wale waharibuo, wale wanaofunika nyumba, wale wanaowatamia, Bwana wangu, leo na waliwe na mabua kwa jina la Yesu. Leo naachilia kipigo kwa roho zote zinazoleta usingizi, zinazoleta uchovu, zinazoleta kuahirisha kwa jina la Yesu. Bwana, narejesha neema ya maombi kwenye nyumba yangu kwa jina la Yesu. Naita mbaraka wa maombi. Bwana, na ijulikane ndani ya kuta, ndani ya ardhi, ndani ya anga, kwamba jina lako linaishi ndani ya nyumba yangu kama ninavyoishi ndani ya moyo wangu. Kwa jina la Yesu, nawafukuza wote walioninyang'anya dua, sala na maombi kwa jina la Yesu. Bwana, vyote vile vilivyojificha ili kuondoa nguvu ya kuomba, leo hii na vifarakanisha na nyumba yangu, nami kwa upako na wafukuza majeshi yote ya kazi za kichawi, roho za miungu, roho za mizimu, roho za kupotosha, roho zote za upofu kwa jina la Yesu. Kiu yote iliyoibiwa na irejesha, kiu ya kuomba, penzi la kuomba na irejesha kwa jina la Yesu.